Katika Maisha na Afya wiki hii, ni namna gani tufanye ili tuwe na ustawi wa afya katika maisha yetu? Je, unajua kufanya huduma ya dharura ya kiafya kwa mtu mwenye uhitaji huo? Tutaangalia utafiti mpya kuhusu kisukari cha aina ya kwanza. Ni wiki nyingine tena tunakutana kuangazia masuala ya afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Ustawi wa afya ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Badala ya kuwa na dhana ya bora tunaishi, tunapaswa kuimarisha ustawi wa afya, na pia ni vyema basi kujua umuhimu wake. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, afya inaelezewa kama hali ya ustawi kamili wa kimwili, kiakili na kijamii, na sio tu ukosefu wa magonjwa. Maeneo kadhaa muhimu ya mfumo wa maisha yetu yanaangaziwa kama vipimo vya juu katika ustawi wa afya, yani wellness. Inajumuisha kufanya mazoezi, lishe na akili. Kila kipengele hapo kina athari katika afya yetu ya kimwili na kiakili. Kwa kufanya uchaguzi rahisi na wenye tija katika afya kila siku, basi tutakuwa vyema kufikia ustawi bora wa afya. Mtaalamu wa afya anasema mazoezi na lishe inayotokana na mimea pamoja na nyama yenye mafuta kidogo inaweza kusaidia kuzuia magonjwa kama vile mapigo ya juu ya moyo, yani hypertension. Kwa mujibu wa ripoti ya vifo na chanzo cha vifo nchini Namibia mwaka 2018 hadi 2021, shinikizo la damu lilichangia asilimia 8.8 ya vifo mwaka 2020. Ili kufahamu zaidi, ripoti hii inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Katika ukumbi wa hospitali kuu ya Windhoek, Josephine Oksurusu ameketi akiwa kwenye mstari mrefu wa wanawake wanaosubiri kuchukua dawa kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari na shinikizo la juu la damu.
13 years back, when I gave birth to my last born.
Nilipata ugonjwa wa kisukari miaka 13 iliyopita wakati nilipojifungua mtoto wangu wa mwisho, na ghafla nilikuwa nasikia kiu. Nilipungua uzito bila kufanya chochote na baadaye nikawa nakwenda msalani mara kwa mara.
Daktari Silvia Nampunja anaelezea kuwa shinikizo la juu la damu, yani hypertension, tofauti na tatizo la kupumua taratibu, linaweza kuepukwa kwa kula lishe bora.
So hypertension in general is what we call a silent killer.
Shinikizo la juu la damu kwa ujumla ni kile sisi tunaita muuaji wa kimya kimya. Inawatokea wagonjwa na sio lazima uone ishara zake. Chaguo lisilo sahihi katika lishe, chaguo duni za lishe kwa suala la vyakula ambavyo tayari vimepikwa, vyakula vyenye mafuta na vitu hivi vyote, na haimaanishi kwamba vinatoka kwenye mmea. Kwa hivyo badala yake uwe na lishe inayotokana na mimea kuliko mlo kamili unaotokana na wanyama.
Wataalamu wa lishe katika hospitali ya serikali ya eneo hilo wanasema kuwa matatizo ya bajeti yanaweza kupunguza upatikanaji wa chakula bora kwa wagonjwa. Nchini Namibia, mahala ambapo bei ya chakula iko juu, watu wengi hawawezi kumudu chakula chenye afya bora. Namibia ni moja ya nchi zisizo na usawa duniani, ikiwa na fedha kidogo inafanya iwe vigumu kwa watu kumudu chakula chenye lishe bora. Chakula kikuu kwa watu wengi wa Namibia ni chakula chenye protini na wanga. Matunda na mboga mara nyingi huagizwa kutoka Afrika Kusini, si watu wengi wanamudu. Kulingana na ripoti ya Integrated Food Security Phase Classification iliyotolewa mwezi Septemba, inaonyesha watu 579,000 nchini Namibia, takriban robo ya idadi ya watu nchini humo, wanaelezewa kuwa ni wale wenye ukosefu wa chakula. Ripoti hiyo inataja kushuka kwa usalama wa chakula kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na mfumuko wa bei, kushuka kwa uchumi na ukosefu wa ajira. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Huyu hapa Dr. Amina Haruna Bature ni msajili mkuu katika hospitali ya taifa ya Abuja nchini Nigeria. Anatuelezea jinsi ya kuzuia magonjwa nyemelezi na kudumisha ustawi wa afya katika miili yetu.
Heart attack has signs which some people are not very familiar with, but it's very common.
Jinsi ya kuzungumza ishara za farasi ambazo watu wengine hawazifahamu ni jambo la kawaida sana.
Mshtuko wa moyo huonekana kwa watu ambao kwa kawaida wana shinikizo la juu la damu, ugonjwa wa kisukari na magonjwa mengine. Kwa hivyo wakati mwingine inaweza tu kutokea unahisi maumivu ya shingo, lakini dalili inayojulikana sana ni maumivu katika kifua. Mtu anahisi kwamba kuna mzigo mkubwa au uzito kwenye kifua chake. Wakati mwingine unapata maumivu ya shingo au maumivu ya kifua.
Pain usually is on the left side of the chest.
Kwa kawaida unapata maumivu upande wa kushoto wa kifua. Wakati mwingine yanaweza kutokea katikati, wakati mwingine inaweza kuwa upande wa kushoto, wakati mwingine kwenye bega la kushoto. Unapomwona mtu ana maumivu ya kifua, anatokwa na jasho, anahisi kizunguzungu, anatapika au anahisi kama anataka kutapika lakini hatapiki, ni ishara ya mshtuko wa moyo. Njia za kuzuia kiharusi au mshtuko wa moyo ni jukumu lako kujua hali yako ya kiafya kwa kufanyiwa uchunguzi wa kawaida na wataalamu wa afya.
By regular checkup, people don't know they have hypertension, people they don't know they have diabetes.
Au watu hawajui wana shinikizo la juu la damu, watu hawajui wana kisukari, hawana utaratibu wa kufanyiwa uchunguzi wa afya angalau mara moja kwa mwaka. Mara unapofanyiwa uchunguzi kamili wa kitabibu unaojumuisha uchunguzi wa shinikizo la damu, kiwango cha sukari mwilini, kiwango cha cholesterol, pia unafanya uchunguzi wa magonjwa mengine kama vile HIV, homa ya ini, vile vile magonjwa ya figo. Angalia namna figo zako zinavyofanya kazi pamoja na ini linavyofanya kazi.
Matukio ya dharura ya kiafya hutokea wakati wowote ule miongoni mwa jamii tunazoishi. Suala muhimu la kujiongeza ni kwamba unajua jinsi ya kufanya utaratibu wa dharura ya kiafya CPR, hatua ambayo inaweza kusaidia kuokoa maisha ya mtu kama pumzi au moyo unaacha kudunda. Kamera yetu ya Maisha na Afya ilitembelea moja ya vituo vya huduma za dharura mjini Washington ili kujifunza jinsi cardiopulmonary resuscitation CPR inavyofanywa mara tu mtu anapopata dharura hiyo ya kiafya inayojumuisha kushindwa kupumua.
So today we're going to show you
Kwa hivyo leo tutakuonyesha namna rahisi ya kutumia mikono yako kufanya CPR ambayo inaweza kusaidia kuokoa maisha ya mtu. Kabla ya kufanya hivyo, kuna mambo matatu ambayo tunapenda kuzungumza na wewe kuhusu hilo, kwamba unahitaji kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba msaada sahihi unafika kwa wakati unaofaa.
the first thing we ask you, and for you to be safe, and the first thing we ask is before you,
Jambo la kwanza tunakuuliza kama wewe upo salama, na jambo la kwanza tunalouliza kabla haujaanza kutoa msaada kwa mtu yeyote ambaye umeona anahitaji kufanyiwa hivyo au anashindwa kupumua. Kwanza, angalia eneo la tukio ili kuhakikisha kuwa eneo hilo ni salama kwako kutoa msaada, ili na wewe mwenyewe usije ukajeruhiwa. Jambo la pili tunalotaka wewe ulifanye ni kuangalia na kuhakikisha kwamba mtu unayempatia msaada hajalala au kufumba macho.
so you're checking for responsiveness.
Kwa hivyo unaangalia namna anavyojibu msaada wako. Kuna njia mbili za kufanya hivyo. Ni kwa kumgusa kwa bidii kwenye bega na kumuuliza, je, uko sawa? Uko sawa? Njia ya pili unaweza kuangalia ni kile tunachokiita knuckle rub. Unakunja ngumi kwenye mkono wako na kisha unafanya kama kumsugua kuanzia eneo la tumbo, unafuata mstari wa kitovu hadi kifuani. Ikiwa mojawapo ya mbinu hizi bado hazileti matumaini ya kumwamsha mgonjwa, basi jambo linalofuata utapiga namba ya huduma ya dharura, yaani 911.
When you call 911, you're going to tell 911 what you witnessed, where you are, give them as much details as possible.
Na mara unapopiga 911 unawaelezea kile ulichoshuhudia mahala ulipo. Wapatie maelezo kadri uwezavyo, ikiwemo anwani ya eneo ulilopo, na kama hilo haliwezekani, basi mazingira ya mahala ulipo ili msaada uweze kukufikia kwa haraka. Hakikisha usikate simu, acha ili uweze kupata maelekezo zaidi kwa wahudumu wa afya ya dharura, na wewe pia utakuwa unaeleza kile unachokishuhudia.
And that's the simple hands-only CPR demonstration.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya ya VOA Swahili kutoka Washington. Je, huenda dawa kwa ugonjwa wa baridi ya yabisi unaweza kuwatibu watu wenye kisukari cha aina ya kwanza? Watafiti wa Australia wamegundua hilo katika utafiti wao. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Kisukari cha aina ya kwanza, yani type 1 diabetes, ni hali ambayo inadhaniwa imechochewa na mchanganyiko wa kijenetiki na vigezo vya kimazingira. Dalili za mapema ni pamoja na kushikwa na kiu sana, kwenda haja ndogo mara kwa mara, njaa, uchovu na kutoona vizuri. Kisukari hichi ambacho maarufu kama diabetes type 1 kinaweza kushughulikiwa kwa kufuatilia kiwango cha sukari kwenye damu, sindano za insulin na kufuatilia kwa makini sana mlo wa mgonjwa. Watafiti wamegundua kwamba dawa zinazotumiwa kwa ugonjwa wa baridi ya yabisi huenda zikawa na maendeleo ya polepole kwa kisukari cha aina ya kwanza kwa wagonjwa ambao wamegundulika karibuni. Majaribio madogo yaliyofanywa na taasisi ya utafiti wa afya St Vincent huko Melbourne, Australia, yalihusisha washiriki mpaka 91, 60 ni wale ambao walitumia baricitinib, dawa iliyotolewa kutibu ugonjwa wa baridi ya yabisi, na 31 ambao walitumia placebo tu. Utafiti ulifanyika kutoka Novemba 2020 mpaka Februari 2022.
With this new trial, we're trying to modify the course of the disease.
Kwa majaribio haya mapya, tulijaribu kurekebisha mwenendo wa ugonjwa.
We're trying to preserve the amount of insulin that the person with diabetes makes themselves.
Tulijaribu kuhifadhi kiwango cha insulin ambacho mtu mwenye kisukari anakitengeneza. Na kwa kufanya hivyo, tunawaweka katika nafasi nzuri ya kudhibiti kisukari katika siku za usoni.
And by doing that, we are putting them in a better position to control their diabetes very well.
Wakati wa majaribio ya wiki 48, washiriki walikunywa kidonge kimoja cha baricitinib kwa siku. Wote waligundulika wana kisukari cha aina ya kwanza ndani ya siku 100. Na wote isipokuwa mmoja ambaye alitakiwa kuacha majaribio waliendelea kutumia kiwango cha insulin wakati wote wa utafiti. Dawa ilikuwa na azma ya kuchukua nafasi ya insulin.
Instead of managing diabetes once the body's lost the ability to produce insulin, we're actually preserving the natural way that people make insulin.
Badala ya kukidhibiti kisukari mara mwili wa mtu unapopoteza uwezo wa kuzalisha insulin, kwa kweli tunahifadhi kwa njia za asili ambazo watu wanatakiwa kutengeneza insulin.
Watafiti wanasema mwisho wa wiki 48 za majaribio kulikuwa na ongezeko la asilimia 48 ya insulin ambazo zimezalishwa na wagonjwa waliokuwa wakitumia baricitinib ukilinganisha na kundi la wale ambao walitumia placebo. Majaribio hayakuchunguza matokeo ya kuendelea kutumia dawa baada ya kipindi hicho au kitu gani kilitokea kwa uwezo wa mgonjwa kuzalisha insulin mara anapoacha kutumia baricitinib. Kisukari cha aina ya kwanza kwa hakika ni tofauti kabisa na kisukari cha aina ya pili ambacho kinatokea pale mwili unapozalisha insulin ya kutosha lakini unapoteza uwezo wa kuidhibiti vizuri. Kisukari ambacho kinajulikana sana kuliko cha aina ya kwanza cha aina hii, ila kinahusishwa na unene wa kupita kiasi, ingawaje pia kinaweza kuwatokea wembamba na pia kimekuwa kikipanda sana miongoni mwa watu wazima na hata kuwakumba baadhi ya watoto. Kisukari cha aina ya kwanza kwa kawaida kipo zaidi kwa watoto. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa wakati huu, lakini ni vyema nikakukumbusha tena kwamba ustawi wa afya ni muhimu sana katika kuboresha hali thabiti juu ya maisha na afya zetu.
Usikose kufuatilia ripoti nyinginezo zinazohusu maisha na afya kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com, kisha bonyeza maisha na afya. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi kutoka Washington.